Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahi alamina Abil Qasimi Muhammad. Watukufu wa Islam, nawapa mkono wa pole kwa mwezi huu mtukufu wa Muharram, mwezi ambao ulitokea matukio mazito, matukio makubwa, matukio ambayo yanawafanya Waislamu wamkumbuke Imamu al-Hussein na wamlilie Imamu al-Hussein. Katika huu mwezi Waislamu wanakusanyikana katika sehemu za aina tofauti kumzungumzia Imamu Hussein bimaswaib, kwa matatizo na mambo mabaya ambayo yamemkuta katika huu mwezi, kuuawa kifo ambacho sio kizuri, maadui walivyomfanyia ubaya Imamu al-Hussein mpaka kufikia kipindi kumuua. Kwa hivyo Waislamu wanakusanyikana na kuzungumzia matukio yote haya, kumzungumzia Imamu al-Hussein. Lakini miongoni mwa jambo kubwa ambalo wanalifanya tabaan, miongoni mwa Waislamu wanamlilia Imamu al-Hussein. Watukufu wa Islam, maneno mazuri haya anasema, man baka ala al-Husaini wajabat lahu aljanna, mwenye kumlilia Imamu al-Hussein basi ataingia peponi na ataipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, swali linaulizwa kila siku na litaendelea kuulizwa, kwa nini tunamlilia Imamu al-Hussein? Limadha nabki ala al-Hussein alayhi salam? Kwa nini tunalia na kwa nini tunamlilia Imamu al-Hussein? Watukufu wa Islam, ni swali zuri, lakini kiupande mwingine ukiliangalia hili swali na ukimwangalia muulizaji kwa nini anauliza hivi, utampata muulizaji ana pande mbili. Pande ya kwanza, ima muulizaji huyu amenyimwa huruma, hana huruma katika moyo wake kwa yaliyomkuta Imamu al-Hussein. Amenyimwa huruma katika moyo wake kwa yaliyomkuta Imamu al-Hussein na pamoja na familia ya Mtume kwa ujumla, wajukuu wa Mtume pamoja na Imamu al-Hussein pamoja na familia ya Mtume kwa ujumla. Ima amenyimwa huruma kutokuwalilia. Pande ya pili, ima huyu mtu ambaye anauliza hivi bado hajamjua man huwa Imamu al-Hussein, hajamtambua Imamu al-Hussein ni nani, hajamtambua Imamu al-Hussein yuko vipi, hajamtambua Imamu al-Hussein amepatwa na nini na amepatwa na maswaib na matatizo gani katika huu mwezi. Kwa hivyo basi, kama hajamtambua na kama huyu mtu amenyimwa huruma, sisi tutamzungumzia Imamu al-Hussein katika huu mwezi, na mfuatiliaji utatufuatilia na utatusikiliza kiumakini, basi utamjua Imamu al-Hussein, alafu ndio utajua kwamba kumlilia Imamu al-Hussein ni kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taban kwa sharti zake, sio kulia tu, bali kwa sharti zake wa shurutiha. Kwa hivyo watukufu wa Islam, limadha nabki ala al-Hussein? Jawabu, tunamlilia Imamu al-Hussein kwa sababu kwanza, sababu ya kwanza, huyu ni mjukuu wa Mtume, huyu ni mtu mzito. Man huwa Imamu al-Hussein? Imamu al-Hussein kwanza ni mjukuu wa Mtume. Imamu al-Hussein ni mtoto wa Fatimatu Zahra. Fatimatu Zahra ni mtoto wa Bwana Mtume. Fatimatu Zahra ameolewa na Imamu Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo baba yake Imamu al-Hussein ni Imamu Ali alayhi salam. Kwa hivyo Imamu al-Hussein ni mjukuu wa Mtume.
Baadhi ya wakati Bwana Mtume Muhammad alikuwa anafikia kipindi kwa mahaba aliyokuwa nayo kwa Imamu al-Hussein, alikuwa akimuita ibni, mtoto wangu. Imamu al-Hussein alikuwa akihudhuria katika swala, anampandia babu yake Bwana Mtume mgongoni. Bwana Mtume anaswali, Bwana Mtume anachelewesha swala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Imamu al-Hussein yuko juu ya mgongo, ili asimuudhi na asimkere, basi Bwana Mtume alikuwa anachelewesha swala na alikuwa akichelewesha sujud ili Imamu Hussein aendelee kucheza katika mgongo. Huyu kwa ufupi ndiyo Imamu al-Hussein mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo kwa nini tunamlilia Imamu al-Hussein? Tunamlilia Imamu al-Hussein kwa sababu ni sunnatun nabawiya, ni sunna ambayo inatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vipi inatoka kwa Bwana Mtume Muhammad? Watukufu wa Islam, maana ya suna ni nini? Maana ya suna, maana yake ni fi'lul ma'sum au qaulul ma'sum au taqrirul ma'sum. Nini maana ya fi'lul ma'sum? Nini maana ya qaulul ma'sum? Nini maana ya taqrirul ma'sum? Watukufu wa Islam, suna maana yake ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Suna maana yake ni kitendo cha Bwana Mtume Muhammad. Suna maana yake ni takrir, yani takriri ya Bwana Mtume Muhammad. Nini maana ya kauli? Kauli ni ile ambayo ameitamka Bwana Mtume Muhammad, fanyeni hivi, Waislamu mpaka leo tunafanya, ni sunna kufanya. Kitendo ni kile kitendo cha Bwana Mtume Muhammad amekifanya na sisi tunakifanya. Takrir ni ile Bwana Mtume Muhammad amemuona swahaba amefanya kitu fulani, alafu hakusema kitu, akanyamaza kwamba kile kitu ni kizuri, hakina mushkili wowote na wala hakina tatizo lolote. Kwa hivyo kumlilia Imamu al-Hussein ni suna ya Bwana Mtume. Kwa sababu gani? Bwana Mtume Muhammad amemlilia Imamu al-Hussein alayhi salam. Ni wapi panaonyesha Bwana Mtume Muhammad amemlilia Imamu al-Hussein? Watukufu wa Islam, tutaleta kisa kizuri, kisa hicho ambacho kimepokewa na maulamaa wetu wakubwa wa Kisuni na maulamaa wengi tu wa Kishia. Kisa hichi kinaelezea ni jinsi gani Bwana Mtume Muhammad amemlilia Imamu al-Hussein alayhi salam. Walhamdulillahi rabbil alamin.